Kuu. Takriban miezi 2 baada ya kuapishwa kwa William Ruto kama rais wa tano, mzozo unaonekana kuzuka kwenye chama cha UDA baada ya mbunge wa Fafi Salah Yakub kuashiria kwamba kuna mpango wa kuondoa muhula wa kuhudumu kama rais. Ian Keitani ameweza kupiga utathmini swala hilo.
Mbunge wa Fafi Salah Yakub aliyeteuliwa katika chama cha UDA aliashiria kwamba baadhi ya wabunge katika mrengo wa Kenya Kwanza wanatayarisha mapendekezo ya kubadili katiba na kuondoa hatamu ya kuhudumu kama rais kutoka mihula miwili ya miaka 10 na kuweka kizuizi cha umri wa miaka 75 kwa yeyote atakayetaka kuwania urais. Matamshi yake yalizua maoni kinzani baina ya Wakenya, haswa kwenye mitandao ya kijamii, wengi wao wakimsuta mbunge huyo. Chama cha UDA kupitia mtandao wa Twitter imeelezea kutounga mkono matamshi ya Yakub ikisema kuwa na nanukuu, chama hicho hakijakutana na kuzungumzia masuala ya muhula ya rais, kwani la muhimu kwa sasa ni kutoa huduma kwa wananchi, na kuwa matamshi ya Yakub ni mafikirio yake binafsi na chama hicho hakijihusishi kamwe na matamshi yake. Mwenyekiti wa chama cha UDA Johnstone Muthama alijitenga na matamshi hayo sawia na seneta wa Kakamega Boni Khalwale pamoja na wakili Miguna Miguna. Mbunge wa Molo Kimani Kuria vilevile alimkejeli Yakub kwa matamshi hayo akidai kwamba yupo peke yake kwani wabunge wa chama cha UDA hawatamuunga mkono. Wakili Ahmed Nasir Abdullahi na mwanabiashara Ahmed Mohamed almaarufu Wasmali walimshutumu Yakub akidai kwamba eneo bunge lake lina masuala tata yanayohitaji kushughulikiwa yakiwemo umaskini uliokithiri na uvamizi wa mifugo. Huku Wakenya wa tabaka mbalimbali wakitofautiana na mbunge huyo, baadhi ya Wakenya walionekana kuunga mkono mapendekezo hayo wakiongozwa na kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Aaron Cheruiyot akielezea kwamba na nanukuu, ni haki ya Salah Yakub kuzungumzia masuala atakayo ilivyoashiriwa kwenye katiba. Swali ni je, matamshi ya Yakub ni yake binafsi ama yaliashiria kuwepo kwa majadiliano chamani UDA kuhusiana na kubadili katiba? Ian Keitani, LookUP TV.